Kwenye taarifa nyingine, wahitimu wa vyuo vikuu vya elimu ya juu hapa nchini wametakiwa kutumia vyema elimu yao kwa kuwa wabunifu na kuchangamkia fursa zinazopatikana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki badala ya kulalamika.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninawatunukia astashahada ya uhasibu na uendeshaji wa biashara, yani Certificate in Accountancy and Business Administration ya Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira.
Wito huo umetolewa na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira, Mchungaji Profesa Joseph Paslow, katika mahafali ya 9 ya Chuo Kikuu Kishiriki cha Tumaini TUDARCO jijini Dar es Salaam, ambapo jumla ya wahitimu 711 wametunukiwa vyeti, stashahada, shahada na kwa mara ya kwanza shahada ya uzamili.
Acheni ubinafsi na upendeleo katika kazi zetu. Kuweni watu wa kujali na kusimamia kwa nguvu zote haki.
Ni matumaini yangu kuwa pamoja na mambo mengi na mazuri ya kitaaluma mliojifunza kutoka kwa maprofesa wenu, wahadhiri na wakufunzi wengine, jambo moja kubwa mtakaloondoka nalo kutoka kwenye chuo hiki ni kuwa na hamu ya kujifunza kila siku ya maisha yenu.
Katika hatua nyingine, mtangazaji na mwandishi wa habari wa kituo hiki Dorcas Raimos Mtenga ni miongoni mwa wahitimu 38 waliotunukiwa shahada ya sanaa ya mawasiliano ya umma.
Elimu niliyoipata imeniongeza kwa kweli, na namshukuru Mungu kwamba nimejiongeza. Kuna mambo mengi nimeweza kuyabaini labda ambayo nilikuwa nayakosea kwa kutokujua, na ninaamini kwa elimu hii niliyopata inaenda kunibadilisha na niweze kuitumia vyema katika kuhakikisha kwamba nawahabarisha Watanzania katika umakini wa taaluma yenyewe inavyotaka.
Ni kuhakikisha hii taaluma ambayo nimeipata nitaenda kuitumia vizuri katika kuongeza ufanisi na kuhakikisha kwamba yale ambayo nimeyapata katika taaluma hii naenda kuyaweka katika utendaji sasa.
Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini TUDARCO kilichoko Mwenge, ambacho ni chuo kikuu kishiriki cha Makumira, Fredi Mwanjala wa Channel 10.